Zifiukuki ni tamasha. Tamasha limebeba kauli mbiu ya Zifiukuki kwa maana gani? Tuna ajenda nyingi sana, lakini ajenda ya maadili, ajenda ya kudhibiti mmomonyoko wa maadili inapaswa kuwa ni ajenda ya kipaumbele. Pamoja na yote tunayoweza kuyafanya hapa duniani, kama kwenye familia yako umeanzisha mji ambao waliomo kwenye familia yako wewe hawana maadili, hawana tamaduni, ni sawa na kusema hiyo sio familia, imeshatekwa, haina identity, haina mwelekeo. Kitu cha kwanza cha kulilia kumiliki kikutambulisha wewe duniani ni kile mtu mwingine anachoweza kusema mimi hiki sina, ila yule anacho na akakipenda kilicho cha kwako. Kwa hiyo hii ajenda ya kudhibiti mmomonyoko wa maadili, tukaangalia tukaona kwamba kinachochangia kumomonyoka maadili katika maeneo mbalimbali, pia ukiacha utandawazi huu, kuna nguvu za kiuchumi zinapita hapo. Wale walio dhaifu kiuchumi wanamomonyolewa maadili yao. Tufanyeje kupambana na janga la mmomonyoko wa maadili linalopelekea ukatili wa kijinsia na kwa watoto? Lazima pia tuzungumze lugha ya uchumi. Hivyo Dr. Samia Suluhu Hassan mpango wake ni kuhakikisha hakuna Mtanzania ambaye hazijui fursa za kiuchumi anaachwa nyuma kwenye maendeleo. Na eneo hili wanawake wamekuwa ndio wahanga sana, pamoja na kwamba ndio wazalishaji wa mali katika nchi yetu kwa kufanya kazi nyingi nyingi za uzalishaji mali. Tukasema tutengeneze sasa slogan ya tamasha hili la maendeleo ya jamii iitwe Zifiukuki.